Nadhani ni jambo zuri kwa sababu tunaiga vitu vizuri wanavyofanya watu ambao wameendelea na brand wenyewe ni jambo zuri.
Ni ndo branding yenyewe.
Shida yangu ilikuwa moja tu, wale wanaitwa marafiki wa Mo, Scout of Mo. I think ilipaswa kuwa Scout of Simba kwa sababu Simba, yes, kwa sababu kuna siku wanaweza kutengeneza mascout wa Babra.
Yani mascot.
Kuna siku wanaweza kutengeneza mascout wa Kamwaga. Sasa kwa sababu taasisi ni Simba, kwangu mimi ni jambo bora kabisa ambalo wamelifanya. Tunaona Arsenal, Manchester United na vilabu vingine vikitumia hawa mascout kuweza kuhamasisha na kuchagiza, kunogesha pale uwanjani. So to me ilipaswa kuwa mascout wa Simba, marafiki wa Simba, sio marafiki wa Mo, marafiki wa Babra, marafiki wa Oscar Oscar, marafiki wa Jeff Lea. Ile taasisi ni Simba. So ilipaswa kuwa
Kilichokushtua nini?
Na mimi nakubaliana na wewe Oscar kwa sababu gani?
haijanistua.
Hili ni jambo ambalo kwanza lazima tu declare interest. Ni jambo ambalo limeigwa. This is not utamaduni wa Tanzania.
Yes.
Ni jambo ambalo tumechukua kwa wenzetu kwa ambako huwa tunaona kwamba kwenye World Cup kwa mfano, kila World Cup inakuwa na mascot wake. Kwa mfano World Cup ya Afrika Kusini ile ilikuwa na mascot inaitwa Zakumi.
Ndio.
Lakini pia kila timu, kwa mfano Man United kuna mtu anaitwa Fred the Red. Kwenye mechi za Man United kuna yule bwana yule mkubwa mkubwa anakuwa amevaa kikaragosi.
Ndio.
Yule ni mtu ameajiriwa kabisa, anaitwa Fred the Red. Lakini kuna yule bwana wa Arsenal yule ambaye wakati wa ukata ule wakataka kuchinja ajira yake Ozil akasema atamlipa yeye, anaitwa Ganasaras, ambaye kama yuko kama dinosaur fulani. Kwa hivyo ni utamaduni ambao tumeiga, lakini ukiangalia Fred the Red kwa sababu ya Red Devils kama anavyosema Oscar. Ile Ganasaras kuna neno hapa Ghana, Arsenal the Gunners. Kwa hivyo kuna kitu ambacho we need to be honest. Simba pamoja na kwamba Mo anafanya mambo makubwa, lakini hii ni Simba na iko pale kama brand kubwa ambayo watu wote wanapaswa kuwa nyuma yake na kuisukuma yenyewe mbele, sio Simba itumike kama brand ya kumsukuma mtu katika brand yake binafsi.
Ndio.
Na unakumbuka katikati kama misimu miwili mitatu ya nyuma hivi, Simba waliwahi kuintroduce tuzo za kwao za season.
Nafikiri ndio Oscar anachosema.
Zile tuzo zikaja zinaitwa Mo Simba Awards.
Mo Simba Awards.
Katika hali ya kawaida hizi ni tuzo za Simba.
Sitakiwa ziitweje?
Ziitwe Simba Awards unless if that Mo is there for sponsorship reason.
Simba, tuzo za Simba.
Maybe zile tuzo zinaitwa Mo Simba Awards.
Labda yes, yeye ndio.
Ile Mo ina, I'm saying inayotoa ni klabu.
Yeye mwenyewe ndio anatoa zawadi hizo.
Kama ni zawadi za kwake, kwa timu gani sasa? Kwa sababu kwa timu gani?
Yaani kwa mfano kama sisi hapa na Mapene,
Labda kama kuna Mo FC, kunaweza kuwa kuna Mo Awards.
Ndio.
Sawa, zitakuwa zina scout, sijui Mo Scouts, vyovyote vile ambavyo wataweka.
kwa mfano sisi hapa tunaweza tukatoa tuzo.
So I have no problem. I know Mo anafanya kazi nzuri sana pale Simba. Sawa, lakini ile ni taasisi, kwa sababu kazi nzuri pia,
Yes.
Lakini wenyewe nyie mnakerwa na nini?
kazi nzuri pia na kazi nzuri pia
Wenyewe
Mfano anachokisema Oscar, kwa mfano kama Manchester,
hatukerwi. Hatukerwi.
wenyewe ndio wanasikia raha.
Barbara Gonzalez kama mtendaji wa Simba anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo msimu ujao labda tutengeneze na marafiki wa Barbara.
kwa mfano kama Manchester.